Laki. Popote president atakapoenda, sisi tutamlaki kwa sababu yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya. Tuwakuje kwa mkutano na mkutano watu washangilie president ili watu wapate amani.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga hatimaye amevunja kimya kuhusiana na kuhusika kwake kupanga vijana ambao wataenda kumpokelea William Samoei Ruto katika ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Hapo awali habari zilikuwa zimechapishwa kwenye magazeti ya kwamba huyu Maina Njenga ndio atatumika na William Samoei Ruto kumobilize wale wafuasi wake wakuwe wanaandamana na William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Na akizungumza siku ya leo, Maina Njenga amesema ya kwamba yeye hana ubaya na William Samoei Ruto akishangiliwa na wako tayari kumpokelea kule Mlima Kenya. Lakini zile ripoti ambazo zilikuwa zimechapishwa kwenye magazeti zikisema ya kwamba eti Maina Njenga ndio anahusika kupanga vijana wakampokelea William Samoei Ruto, yeye amepinga hizo ripoti na kusema ya kwamba hizo ni ripoti ambazo zinatengenezwa na wapinzani wa William Samoei Ruto kutoka kule Mlima Kenya. Maina Njenga mpaka sasa hivi hajaonekana kuhudhuria mkutano wowote wa William Samoei Ruto kule Mlima Kenya kwa sababu siku ya leo alikuwa mahakamani. Kumbuka Maina Njenga bado ako na kesi ambazo zinaendelea mahakamani kwa vile ambavyo amekuwa akishutumiwa kwa kupatikana na silaha kama vile bunduki, madawa ya kulevya, na hizo kesi ndio anazishughulia sasa hivi. Lakini kwa upande mwingine wafuasi wake nao wako kule Mlima Kenya wanaandamana na William Samoei Ruto, wamelipwa ili wamshangilie William Samoei Ruto na kumpokelea vizuri kule Mlima Kenya. Na pia ni hawa wafuasi wa Maina Njenga ndio wako pale ground kuhakikisha kwamba mambo yako sawa, William Samoei Ruto hatakuwa heckled, na mtu yoyote ambaye ataonekana kumheckle William Samoei Ruto, huyo atakabiliana na yeye na hawa goons kutoka kwa upande wa Maina Njenga, wale goons ambao wanajulikana kama Mungiki ambao wameanza kuwa tishio pale Mlima Kenya. Watazamaji, hebu msikizeni William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya na yale mambo ambayo ameendelea kuahidi watu wa Meru County siku ya leo. Lakini watazamaji, kwanza na waomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapa kazi ya watu wa Meru. Niko na mambo matatu ya muhimu. Hapa tuko na feedlot ambayo ni ya community ya watu wa hapa Kibiro. Hii tumeweka pesa ya serikali milioni 120. Tutawaongezea milioni 30 kukamilisha hii feedlot yenu hapa. Nimeambia waziri na nimeambia PS Mweke wa mambo ya livestock wakamilishe kabisa na wahakikishe ya kwamba kuna vifaa zote ambazo zitawezesha wakulima wafugaji wa hapa waweze kutumia hii feedlot ili waweke pesa katika mifuko yao.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics.
Wananchi wa hapa tunaelewana? Hata ingawaje tumejenga na pesa ya serikali, sasa hii feedlot itakuwa mali ya wananchi wa hapa Kibiro.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics.
Muweze kutumia hii feedlot ili wanyama wenu, mifugo yenu muongeze, mufanye feeding hapa na mutafute soko, na sisi kama serikali tutawasaidia kutafuta soko, ndio tuhakikishe ya kwamba mifugo yenu haihangaiki wakati wa kiangazi, na pia tuweze kubadilisha ile inaitwa livestock commercialization, ndio livestock iwe ni mahali ya kupata pesa.
Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga hatimaye amevunja kimya kuhusiana na kuhusika kwake kupanga vijana ambao wataenda kumpokelea William Samoei Ruto katika ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Hapo awali habari zilikuwa zimechapishwa kwenye magazeti ya kwamba huyu Maina Njenga ndio atatumika na William Samoei Ruto kumobilize wale wafuasi wake wakuwe wanaandamana na William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya.
Wakulima wa hapa mko tayari? Na tumekubaliana wale watakaosimamia hii feedlot ni wananchi wa hapa.
Na akizungumza siku ya leo, Maina Njenga amesema ya kwamba yeye hana ubaya na William Samoei Ruto akishangiliwa na wako tayari kumpokelea kule Mlima Kenya.
Nyinyi wenyewe mtachagua kamati na tutawasaidia kuwapatia taratibu ya vile ya kusimamia hii feedlot, ndio muwe na hay, mutafute molasses, mutafute ile vifaa zingine na chakula zingine ya kulisha ng'ombe zenu, ziongeze kilo, muweze kuuza ng'ombe ikiwa na bei ya sawasawa, ili muweze kupata mapato zaidi kutokana na ufugaji wenu.
Lakini zile ripoti ambazo zilikuwa zimechapishwa kwenye magazeti zikisema ya kwamba eti Maina Njenga ndio anahusika kupanga vijana wakampokelea William Samoei Ruto, yeye amepinga hizo ripoti na kusema ya kwamba hizo ni ripoti ambazo zinatengenezwa na wapinzani wa William Samoei Ruto.
kutoka kule Mlima Kenya.
Watu wa hapa Kabiro tunaelewana?
Maina Njenga mpaka sasa hivi hajaonekana kuhudhuria mkutano wowote wa William Samoei Ruto kule Mlima Kenya kwa sababu siku ya leo alikuwa mahakamani.
Na niliongea na huyu chairman ambaye ni chairman wetu wa mambo ya kilimo, huyu mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Daktari Mutunga, mtu wa bidii.
Kumbuka Maina Njenga bado ako na kesi ambazo zinaendelea mahakamani kwa vile ambavyo amekuwa akishutumiwa kwa kupatikana na silaha kama vile bunduki, madawa ya kulevya, na hizo kesi ndio anazishikilia sasa hivi.
Tunaelewana? Na wakati aliniambia watu wa hapa Tigania West, hasa wa Kabiro, ni watu wafugaji na ni watu wa bidii.
Lakini kwa upande mwingine wafuasi wake nao wako kule Mlima Kenya wanaandamana na William Samoei Ruto, wamelipwa ili
Tukasema kati ya ile feedlot ambayo tunajenga Kenya, lazima tuweke moja hapa Kabiro. Na mimi nafurahi ya kwamba nyinyi kama wananchi wa hapa mko tayari kutumia hii feedlot kwa manufaa yenu, ili mifugo
wamshangilie William Samoei Ruto na kumpokelea vizuri kule Mlima Kenya. Na pia ni hawa wafuasi wa Maina Njenga ndio wako pale ground kuhakikisha kwamba mambo yako sawa, William Samoei Ruto hatokuwa heckled, na mtu yoyote ambaye ataonekana kumheckle William Samoei Ruto, huyo atakabiliana na yeye na hawa goons kutoka kwa upande wa Maina Njenga, wale goons ambao wanajulikana kama Mungiki ambao wameanza kuwa tishio pale Mlima Kenya.
yenu muweze kupanga soko ya sawa hii feedlot. Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kutumia hii feedlot.
Watazamaji, hebu msikilizeni William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya na yale mambo ambayo ameendelea kuwaahidi watu wa Meru County siku ya leo.
Ya pili, mimi najua ya kwamba watu wa hapa Tigania West ni wananchi ambao miaka nyingi wamehangaika kwa sababu mashamba yao haijapimwa na hakuna title tosha.
Lakini watazamaji, kwanza na waomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Leo tena mimi nimefika hapa kutimiza ahadi yetu kwamba kila mwananchi katika taifa letu la Kenya apimiwe shamba yake, apatiwe title deed yake, aweze kutumia hiyo title deed kujiendesha kibiashara, kuendesha kilimo yake, ndio tuweze kuzalisha uchumi, tuondoe umaskini taifa letu la Kenya na tujenge utajiri. Sababu hiyo ndio mimi nimefika hapa leo na title deeds 10,800.
Watazamaji, Maina Njenga mara kwa mara amekuwa akihusishwa na visa vya
Tuko na title deeds hapa 10,800 ya wananchi wa sehemu hii.
watazamaji, Maina Njenga mara kwa mara
Kila mtu ataenda nyumbani na title deed yake.
Naam, watazamaji, sasa hivi pale Mlima Kenya Maina Njenga ndio anaonekana kama anatumiwa na serikali ili kumdhibiti Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatoendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto.
Tumefanya usurveyor tukitumia pesa ya serikali. Tumefanya yale mambo mengine mengi, na waziri huyu Alice Wahome, waziri wa mambo ya ardhi, nilimtuma hapa Meru juzi, nikaambia yeye watu wa Meru wako na matatizo makubwa sana kwa mambo ya mashamba.
Huyu Maina Njenga ndio amekuwa akipanga vijana wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua kama vile kanisani, kwenye maeneo ya mazishi.
Inajulikana kwa miaka nyingi hapa Meru tumekuwa na matatizo ya mashamba, ni kweli ama si kweli?
Hiyo ndio imekuwa kazi ya Maina Njenga kumdhibiti Rigathi Gachagua kwa kutuma goons wakavuruge mkutano wote ambao anaufanya pale Mlima Kenya.
Na dawa ya matatizo ya shamba ni kupimia kila mtu mahali pake, title deed, kuwe na mpaka, ndio wananchi waweze kujisimamia, kuendesha biashara yao, kuendesha kilimo yao bila ya ugomvi, bila ya chuki na bila ya kuhangaika.
Watazamaji, nitakomea hapo lakini msiende mbali. Nitakomea hapo lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hapo. Watazamaji, nitakomea hapo lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.
Tumeelewana jameni? So na hii ndio
Watazamaji, sasa hivi pale Mlima Kenya Maina Njenga ndio anaonekana kama anatumiwa na serikali ili kumdhibiti Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatoendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Huyu Maina Njenga ndio amekuwa akipanga vijana wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua kama vile kanisani, kwenye maeneo ya mazishi. Hiyo ndio imekuwa kazi ya Maina Njenga kumdhibiti Rigathi Gachagua kwa kutuma goons wakavuruge mkutano wote ambao anaufanya pale Mlima Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.